Njoo hapa, unaitwa nani?
Come forward. What is your name?
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Glady.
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 Glady, Glady.
Naitwa Glady.
Glady, Glady.
Is it Glady or Glady?
Gladness.
Gladness.
Ndio.
Her name is Gladness.
Come here. Umesoma wapi?
Where have you studied?
Olrumeti.
Nani amekuja naye?
Who has come with Gladness?
Na nimekuja na wifi yangu.
Eh?
Nimekuja na wifi yangu.
Wifi njoo.
Sister-in-law, please come forward.
Ni wifi wako kivipi?
How is she your sister-in-law?
Ameolewa na mdogo wangu.
Na mdogo wako?
Ndio.
Maisha yao vipi?
Your young brother married. How is your life?
Tuache ya kwako. Ya kwako unaonaje?
How do you see their life?
Sio mazuri.
Sio mazuri.
They're not good.
Hebu sema Yesu shuka.
Say, calm down, Jesus, and help me.
Nisaidie.
Nisaidie.
Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for the Lord.
Glory to Jesus.
Wow, sema back to Eden.
Say to Rudy Eden.
Back to Eden.
Mbona watu wamelala hapa?
People are slumbering.
Sema rudi Edeni.
Rudi Eden.
Say, back to Eden.
Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Deliverance is taking place from all the demons that have been torturing.
Hii familia mna shida.
There's a problem in this family.
Ndio.
Watoto wote mko kwenye kifungo hii
All the children in the
Kweli.
kimoja.
same bound.
Wote yani mnafanana wote.
All of you resemble each other.
Kweli baba.
Ha?
Ni kweli baba.
Hata huyo ameadhiriwa tayari.
Even she is affected.
Huyo.
Kweli.
Watoto wote au wa kike wa kiume wote mnafanana.
All the children in the
Na
Kweli baba.
family resemble
mnafanana kila kitu.
Ni kweli baba.
with everything except the
Kasoro tu tofauti labda jinsia tu basi.
Kweli baba.
genders.
Lakini kimaisha akili zenu.
Ni kweli.
Life, the mindset, everything is the same. The family is in the same bondage.
Baba yuko wapi?
Where is your father?
Yuko nyumbani.
Yuko?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Naweza kuongea naye?
He's at home. May I talk to him?
Ndio.
Hivi mnajua kwa nini Mungu amesema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu?
Do you know why God has said, cursed is a man who depends on another man?
Ha? Mnajua nini?
Do you know why?
Eh? Mwanangu wewe?
My child,
Pole.
Asante.
I'm sorry.
Kuna masuala ya baba yako yalienda tofauti kibusiness kama biashara.
There are matters concerning business of your
Kweli.
Yalienda tofauti
father that went differently.
Kabisa.
kwa sababu alikuwa na hela sana.
He had a lot of money.
Sasa hana kazi kabisa.
Ha?
Hana kazi kabisa.
Kuna rafiki yake alikuwa anauza tumbaku ugoro.
There's a friend of him who sold tobacco.
Inaitwaje ile ugoro ile ambayo ina haijasagwa ile? Kama majani majani inaitwa?
Ni kweli ndo anauza sasa hivi, ndo sasa hivi analima anauza
Eh?
She confirms
nyumbani
Ndio sasa hivi analima?
that
Ndio.
Such man of God, prophesy.
he is now farming tobacco.
Deeper.
Okay.
Sawa?
Iko hivi.
It is this way.
Iko hivi.
It is this way.
Samahani lakini.
I'm so sorry for this.
Eh?
Tusaidie baba.
Au taharibu hii familia.
Or will I destroy the family?
Hapana baba.
Kwa sababu sisi tunataka amani.
We want peace.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Huyo baba alikuwa na nyota.
This father had a star.
Nyota asili ya nyota yake ni udongo.
The star
Kabisa.
Alikuwa na nyota kwenye masuala ya kilimo,
origin is soil.
Ndio.
ambayo hii nyota ilimpelekea mpaka akawa mfanyabiashara.
This star
Mkubwa.
Na alikuwa anashika hela kiasi kwamba anabeba kwenye Marlboro.
made him a businessman. He had a lot of money that he used to carry in
Kabisa baba, kabisa.
Deeper.
plastic bags.
Ha?
Ni kweli kabisa.
The lady confirms that it's true.
Okay. Sasa unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Ushawahi kuniona?
Have you ever seen me?
Hapana kabisa.
Sasa hii nani ameniambia?
Who has told me this?
Sema utukufu kwa Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Say glory to Jesus.
Sawa, twende. Kuna rafiki wake
There's a friend of his,
Ndio.
mweusi au nimseme?
a dark-skinned man.
Taje baba.
Eh?
Vita vyetu ni ya rohoni.
Sisemi.
Sema baba.
I won't speak.
Huyu rafiki wake alipokutana naye alimwambia tushare biashara iwe kubwa.
This friend of his, once they encountered him, they said, let us share so that the business can expand.
Alafu akampeleka sehemu ili mambo yawe mazuri zaidi.
And then he took him to an area so that things can be well.
Aliporudi akawa ni mtu wa madeni.
When he came back,
Ni kweli kabisa baba.
Kuna wakati alikuwa anaogopa hata kulala nyumbani.
he was in debt.
Ni kweli alihama.
There was a time he even feared
Can I prophesy?
Prophesy, senior.
sleeping at home. This is the prophetic hour, and the lady is confirming what the
Makofi kwa Yesu.
Tangu hapo
Oh yes.
prophet has said is true.
baba yako haelewi chochote,
Ever since, your father does not
Ni kweli kabisa.
ni mtu mgomvi,
understand anything. He is a person of quarrels.
Kweli.
eh?
Amehama kapotea.
Mbaya kuliko eh?
Kuna kipindi alihama baba tukajua amekufa, akarudi.
Worse enough,
Deeper.
Naitwa Jackson.
the lady is saying that there was
Oh yes, my
Nimekuambia
a time
master.
jicho la tatu linaweza kuwepo hapa kanisani, lakini hapa hapo iko nyumbani kwako.
their father moved out. I say that I can be here at church, but I'll be at your home also.
Ndio.
Mwanangu nisikilize.
Ndio baba.
Listen to me.
Ninapoongea hivi, Roho wa Mungu anayefanya kazi na mimi nipo naye nyumbani kwenu.
As I speak, the Spirit of God that operates, I'm there with him at your house.
Asante baba.
Unanielewa?
Do you
Kuna
Asante baba.
understand?
sehemu ilikuwa inawekwa mbolea ya ng'ombe nje ya boma.
There's an area that there was.
Ndio.
Do you
Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
understand?
Hapo chini
Ndio baba.
Under,
kuna kitu baba yake aliambiwa afanye na huyo mganga.
there's the thing that your father was told to do by that witch doctor.
Hicho alichokifanya
What he did
Ndio baba.
ilikuwa ni saini ya mwisho
was the last sign
Ndio baba.
ya yeye kuchukuliwa nyota.
of him being snatched from his star.
Kweli baba. Ni kweli kabisa.
Mzee alikuwa na hela.
Your father had a
Ni kweli kabisa baba.
Alikuwa anapendwa na wanasiasa.
lot of money.
Ni kweli kabisa baba.
He was loved by politicians.
Alikuwa anawawezesha watu.
He was enabling people.
Kweli baba.
Sasa hivi ni kama amechanganyikiwa, anakunywa pombe.
Now it's as though he's insane. He drinks.
Can I prophesy, senior?
Prophetic power is taking place. The lady confirms that the father is now a partaker of alcohol.
The voice of solution to the nations.
Ni kama uko nyumbani kwetu.
Sio ni kama nipo.
Upo jicho la tatu kazini. Makofi kwa Yesu.
Nipo. Siwezi umekuja hapo ili niende kwenu?
I am at your home. Are you
Yes.
Ama mnasemaje?
here so that I go there? Or what do you say?
Nenda.
Si mmekuja ili tuende?
You came
Nenda.
Au vipi?
here so that we can go. Or what else?
Nenda.
Ndio maana ya ibada,
That is the meaning of
Yes.
tuungane niende sehemu ambapo wewe umeshindwa kwenda.
service. And let me go where you fail to go.
Yes. Thank you, Jesus.
The lady is confirming the prophecy.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize vizuri.
Listen to me clearly.
Kitu kibaya kuliko kitu chochote ni kwamba huyu mganga alikamata nyota ya familia, sio nyota ya mtu kama mtu.
The worst thing amongst all was that the witch doctor has snatched the family star.
Ndio maana watoto wote mkabaki empty.
That's why all the children are now empty.
Wote. Wote.
All of them.
Kweli baba, tusaidie.
Wote.
All of them.
Wote. Hebu sema wote.
Wote.
Say all of them.
Sema tena wote.
All of the children.
Wote.
Cha kwanza huyu mzee lazima nimtoe.
I must deliver
Oh yes, my Father.
Oh, lazima nimtoe.
that man. I must deliver that man.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Huyu mzee lazima nimtoe mzee.
I must save this man.
Naitwa Jackson katika jina la Yesu.
Oh yes, my Father.
He is Prophet Jackson.
Deeper.
Huyu lazima nimchomoe.
Oh yes.
I must not.
Kwa sababu aliwasaidia watu wengi.
He helped a lot of people,
Yes.
Aliwasaidia mpaka wagonjwa.
Yes.
even sick people.
Mwangalie jirani yako, mwambie siku unayowasaidia watu,
Siku nayo
Look at your neighbor, the
kuna
wasaidia watu.
day you help people,
siku ya taabu kwenye hii dunia.
Na siku ya
Mpe
there's a day
taabu.
Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
right here on this earth. A round of applause for Jesus.
Ay, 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 umzee, umzee, umzee. Huyu mzee, huyu mzee.
This old man, this old man, this old.
Ulitegemea nitaongea na wewe haya?
Did you expect for me to speak such?
Yaani baba, yani umenikumbusha mbali.
Eh?
Umenikumbusha mbali.
Nimekukumbusha wapi?
Yaani baba alikuwa anaweza kuchinja mbuzi mpaka 6. Maana alikuwa anafanya biashara kubwa wakati nasoma. Baba alikuwa na pesa nyingi.
She's saying her father was a great businessman and he used to slaughter till 6 goats.
Endelea kuongea kwa sauti dada. Alikuwa na pesa nyingi alafu
Alikuwa na pesa nyingi baba, lakini sasa hivi babangu yuko nyumbani tu, amekosa direction.
amna, namleta.
She says the father has lacked direction and the mother.
Oh yes. Aletwe.
Sema aletwe.
Aletwe.
Back to Eden. Kwa damu ya Yesu. Hebu sema aje Edeni. Edeni kuna uzima. Edeni kuna ukombozi. Edeni kuna ufufuo na uzima. Haleluya.
There is life in Eden.
Glory. Thank you, Jesus.
Mimi nimepewa agano
I am
Oh yes, my
na
given a covenant
master.
nikapewa mtoto kama ishara.
and I was given
Ndio.
Nikaambiwa ataitwa Eden.
a child as a sign, and I was told they will be called Eden.
Yes.
Ay, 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 ay.
Deeper.
Mtanijua tu Tanzania mimi nani.
Oh yes.
Tanzania, you shall know who I am, my child.
Mwanangu, huyu mzee namleta hapa.
I'm bringing this old man here.
Na nikimfikisha huyu aliyemfanyia hivi.
Once I restore him, whoever has done such, woe unto them.
Oi! Hatuanzi na mganga, tunaanza na mshirika.
Yes.
We start with the member, the
Wakala.
Yes.
agent.
Si nimesema hapa,
I say,
Yes.
yoyote aliyekupeleka kwa mganga,
whoever has taken you to a witch doctor,
Ndio.
aliyepeleka hela,
who has taken money,
Yes.
aliyeambiwa na mganga aje kukupeleka kwa siri.
who the witch doctor to take
Yes.
Hello!
hello, be stricken.
Apigwe! Nasema atandikwe na radi.
Let them be stricken.
Ninatuma radi kwenye hii madhabahu ikampiga kwa jina la Yesu Kristo.
On this
Glory to Jesus.
them in the name of Jesus.
Hebu andika tu kwenye karatasi.
Write down on the paper, whomever has taken me to a witch doctor, let the thunder of the altar strike them.
Yoyote aliyenipeleka kwa mganga apigwe radi. Andika basi na wewe.
Write it down.
Yoyote aliyepeleka nyota yangu kwa mganga, alafu tuweke hapa.
Whoever has taken my star to a witch doctor, and we
Oh yes.
Sitaki mchezo mimi.
place it here. I don't want to play around.
Oh yes, my Father.
Nataka ageuziwe hicho kitu. Mwanangu, nisikilize.
I want that thing to go back to them. Listen.
Mimi naitwa Prophet Jackson.
Oh yes.
He is Prophet Jackson.
Na haya yote sio mimi.
All this is not I.
Mimi ni wakili wa Eden.
I am an advocate of Eden.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Leo ndio mwisho ya mateso ya hii familia.
Today is the end of the torment of this family.
Naomba vikombe 7.
May I have 7?
Nitege nisitege?
Should I not sneer?
Eh?
Should I sneer or not?
Eh?
Should I sneer or not?
Naomba vikombe 7.
May I have 7
Oh yes.
Kama hii.
bottles of the blood of Jesus?
Relax nikutengenezee boma.
Relax, let me hold your family.
Na usije ukapigana na mama mkwe.
Do not fight against your mother-in-law.
Niacheni niseme Bwana Yesu ametaka. Niacheni niseme huyu Yesu ametaka.
Okay. Sawa. Nikuulize swali.
Should I ask you a question?
Wametega wao pale ndio wakamalizia. Na mimi nataka nitege pale nyumbani. Uko tayari?
I also want to snare there at home.
Niko tayari baba.
Are
Eh?
Niko
you ready?
Jamani, si wametega?
tayari.
They have snared.
Ndio.
Na mimi si nitege?
Let me also snare.
Tega.
Eh?
Yes.
Au
Or
tendawili? Haya.
All right.
Nani, njoo mwanangu.
The lady is receiving her prophetic deliverance.
Haya, unamuona huyo? Angalia vizuri sura yake.
The father was taken to a witch doctor by a friend.
Ibada ikiisha usiondoke, mkamate mkono.
He had a great star and was a great businessman.
Nitakuonyesha namna ya kwenda kutega hii. Hawa watu wasije wakakuona hapa.
But he was seen taking things to where he had kept fertilizer, and now the whole family was snared by that snare.
Wana wivu. Si mna wivu? Hebu sema wategwe.
Let them be snared.
Wategwe.
Haya.
Oh yes.
Now she has received her prophetic deliverance.
Nimewaambia shida yangu naona na nitaona.
The whole
Milele.
Asante, nenda kapige magoti mshukuru Mungu.
family is now delivered by the cup of the blood of Jesus.
Glory to Jesus.
Remember, distance is not a barrier.
Yoyote aliyepanga mauti juu yako, hiyo mauti inarudi kwake.
Whoever has planned death upon that death is going back to them.
Amen. Thank you, Jesus.